أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وآله الأطهار. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Huseni, ulomrithi Adam safwatillah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Huseni, ulomrithi Nuhu Nabila. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Huseni, ulomrithi Ibrahima Khalilillah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Huseni, ulomrithi Musa Kalimillah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Huseni, ulomrithi Isa Ruhillah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Huseni, ulomrithi Muhammad Habibillah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Huseni, ulomrithi Ali Waliyillah. Ya laitana ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan azima. Assalamu alayka wa ala ukhtiki Zainab ummi al-masaib wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu anatueleza katika aya hii ya Suratu Ali Imran, anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Taban, aya hii katika mafunzo yake ambayo ni mengi, twafundishwa kwamba kujitoa muhanga katika njia ya Mwenyezi Mungu ni swala ambalo halitakiwi kuogopwa. Mara nyingi sisi kama wanadamu twaogopa kifo, lakini Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba kwanza kifo kipo, lazima kila mtu ataondoka. Lakini kuna kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ni jambo lilokuwaje la kheri mtu kafa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hakuna daraja ambayo ilokuwa ni daraja kubwa kama mtu ukafa ni shahid fi sabilillah. Daraja iliyoje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu manake anatuhamasisha. Na wale waliofikiria kwamba mbona hawa wamekufa wameondoka imekuwaje, anasema hapana, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata Msije mkafikiria ya kwamba wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wamekufa. Laisu bi amwat bal ahyaun, bali wako hai, ule uhai ambao ni uhai wa kweli. Unajua masala ya uhai ukianza kulijadili pia ni mada pana. Kuna watu wako hai lakini wamekufa, sababu hakuna jambo lolote la kheri walifanya, hakuna jambo lolote la maana walifanya, yani they are dead. In fact dead. We ni mtu uko hai, unatembea, unakula, unakunywa, lakini umekufa. Umekufa kifikra, umekufa kimtazamo, umekufa yani katika uzalishaji wako huna unachokifanya. You are dead. Yani ni mwili tu upo, lakini kiukweli huna uhai. Ndio nakwambia ndani ya Qur'an, la yamutu fiha wala yahya. Maana yake nini? La yamutu fiha wala yahya. Hafi humo wala hawi hai. La yamutu fiha wala yahya. Haya maneno mbona ni kitendawili, yani it's puzzling. La yamutu fiha, hafi humo, wala yahya, wala hawi hai. Sasa asiyekufa si yuko hai? Aambia hayuko hai. Ala. Sheikh, uko hai lakini mayitun. Lakini hawa waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wako hai. Wako hai. Ndio ile mtu anakuambia, si wamekufa, nyinyi mnazuru makaburi, sijui mnafanya, sijui wanasomaje Qur'ani, sijui wanaelewa namna gani. Yani mtu anakuambia yuko hai huyu. Hai bimaana alhaqiqi, sio hii. Afu unamwambia ya Rasulullah, anakuambia hii ni shirki. Unakaa unajiuliza huyu mtu anasomaje hii Qur'ani? Hao wewe unaelewa vipi? Tumeambiwa yuko hai. Ya Rabbi. Ndugu zangu, ni mambo ya ajabu kuona leo twaingiziwa watu ndani ya dini wasema wao ndio Ansaru Sunna, na hii ni propaganda, ni politics. Ansaru Sunna, nyinyi mnanusuru sunna Mtume, mwataka usalafi. Lakini tunauliza ni dini gani ya Mwenyezi Mungu ambayo inaruhusu mtu kuzungumza swala usiokuwa nalo ilmu? Huna elimu nalo, unalizungumziaje? Wewe unasema huyu ni maiti amekufa, huyu amekufa, unamuita nini? Ala. Hivi wewe unajua hali ya watu waliokufa ikoje? Kule ulikwenda wewe ukajua wakoje, wanaishi vipi, hata ukaja ukatueleza kwamba wamekufa. Kwa hiyo nakwambia wako hai, ule uhai unaujua, yani dimensions zake ukoje, hujui. Kwa nini wewe unaingilia mambo, unaanza kuzungumza, unatoa fatwa kuhusu mambo usiyoyajua? Ajibu gharib. Lakini leo ndugu zangu, sayansi inatuonyesha maajabu, na bado watu hawa kwa sababu wameingia katika ulimwengu wa dini kwa jicho au kwa dirisha ambalo ni la upofu, hawawezi kuoanisha sayansi na dini, hawaelewi. Ndugu zangu, leo sayansi inatuonyesha maajabu. Leo angalia swala la internet, namna gani information za watu billions and billions juu ya ulimwengu huu ziko recorded, na pindi unapotaka maalumati yoyote, just is a matter of second unapata wewe. Hii ni masala ya kielectronics ambao ni ulimwengu wa kimada, ndugu zangu. Ulimwengu wa kimada, tunashika vitu hivi tunavichezea, electronic world, electronics. Toka katika ulimwengu wa nano world, katika vitu vidogo tunaweza tukafanya maajabu kama haya. Mtume anauliza wayasalunaka ani ruh. Ruh, huu ni ulimwengu wa kimada, sio? Wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusu ruh. Qul ruh min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Wanakuuliza kuhusu roho.
Nyie mmepewa elimu ndogo. This is something else. Hii ni teknolojia, ni sayansi ya hali ya juu, sio tena material, sio electronics kama tunavyozungumza hapa iliyotengeneza mwili wetu. Mwili wetu ni electronics, asiyejua afahamu hivyo. Mwili mzima wa mwanadamu umetengenezwa na charges mbili, positive na negative. It means electron and protons and neutrons. That's your body. Two things only, vitu viwili tu vimetengeneza mwili na kila kilichokuwa material ni vitu viwili. Ulimwengu, the universe is made of two charges, positive and negative, electrons and protons. Bas, swalieni Mtume. Takbir. Hadha khalqullah. Tunapoingia katika ulimwengu wa ruh ya habibi, mautitu min alilmi illa qalila, hamkupewa elimu isipokuwa kitu kidogo. You can understand electrons, protons, neutrons. Baba, mtaelewaje masala ya kiroho, teknolojia na sayansi ya hali ya juu? Sasa huyu mtu anaanza kukuambia amekufa, wakati huyu mtu ni ruh, huyu mtu ni ruh. Ajib gharib hadha. Huyu mtu amevua material life, amevua ili gamba la material linalokuzuia kuelewa na maarifa yako yamekuwa restricted. Uko katika ulimwengu wa ruh, anakuambia kafa. Ya habibi, anta ma anta man anta hadha jahl, huu jahili kiasi hiki sheikhna, ajib. Ha? Leo kitu ambacho ni material, speed of light, speed of light, speed of light, yani ile spidi ya mwanga ni kilomita ngapi kwa sekunde? Kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Yani mwanga unaizunguka dunia kwa sekunde moja mara 7. That is the speed. Alafu wewe uko unazungumza na mtume unamwambia ya Rasulullah, ambaye uko katika alamu ruh, huwa ruh, alafu anakuambia hakusikii, hakuelewi. Ma hadha al-ilm, ma hadha, ma hadha al-faqr. Ni ufakiri ulioje kwetu sisi Waislamu tunakuwa namna hii. Yani ruh, uwezo wa kiruhu unaujua we. Huu ndio uwezo wa vitu ambavyo ni material light ambao tunaweza tukaiona, ndio spidi yake hiyo. Je, hiyo ruhu ambayo sio material sasa ina uwezo kiasi gani? Leo angalia, kama tulivyozungumza leo, internet tunazo vitu ambavyo vinaweza vikahifadhi information ya dunia nzima, billions and billions, watu wote wana access at the same time na unapata information. Ya habibi, hii ni material. Je, ruhu ikoje? Alafu unasema inawezekanaje Waislamu wote waseme ya Rasulullah, ya Rasulullah, wasikilize? Habibi, madha, kwa nini asisikie na kwa nini asijibu? Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba wanaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wako hai. Wako hai. Na ule uhai una maana pana ambao kidogo tumejaribu kugusia kwa kutuambia kwamba tusiogope kifo, tusiogope mapambano. Ndio Aba Abdillah anatufundisha hapa. Kwa mtu ambaye amekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu hawezi isipokuwa yeye ndiye mshindi, na ushindi wake ni mkubwa ndugu zangu. Kwanza ushindi unaweza kauzungumzia kwa upande huu ya kwamba huyu mtu amesimama dhidi ya Taghut, akasimama no, mithli la yubayu mithlak. Huyu Taghut anataka wewe usurrender, unamwambia I will not surrender my friend. What you can do, utakachofanya cha mwisho nakwambia ni uniue, lakini mimi kupiga magoti unachokitaka wewe utamu huo sikupi, na hautofanikiwa. Huo ni ushindi, huo ni ushindi tayari. Imamu Hussein anasema mithli la yubayu mithlahu, siwezi kunyenyekea kwa mtu kama wewe. Ushindi mwingine utaona Ni ule msimamo ambao unaigwa leo. Angalia dunia nzima, Imamu Hussein ame impact nini? Subhanallah. Kuanzia enzi zile baada ya shahada ya Imamu Hussein mpaka leo, angalia ulimwengu umefaidika kiasi gani. Matawuti wote wamekuja, wamepambana na ile fikra, ule msimamo wa Imamu Hussein uko hai, na hii ndio maana ya uhai huu. Imamu Hussein yuko hai, yuko hai. Leo tutamzungumza Bibi Zainab salamullahi alaiha, yuko hai. Huu ni ushindi ambao huwezi kuuvunja hata ufanye namna gani. Na kule kukubali kumwaga damu, huu ni ushindi mwingine. Kule kukubali kumwaga damu yako tayari ni kwamba umekwisha. Ile ni silaha peke yake, ni silaha ambayo inayoweka laana juu ya huyu dhalim. Samemwaga damu ya waja wema Mwenyezi Mungu, ni laana ambayo itammaliza na hatokaa, hawezi kukaa, lazima itammaliza ile laana. Ni ushindi. Ndugu zangu, tujiunge pamoja na msafara huu wa misiba, majonzi na machozi, msafara huu wa Bibi Zainab salamullahi alaiha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Bibi Zainab salamullahi alaiha, huyu mama ambaye aliyefanya maajabu katika tarikh ya ushujaa, akaonyesha kwamba mwanamke ni sehemu kubwa ya mafanikio na maendeleo katika jamii, na ikiwa utamtoa mwanamke basi hakuna mafanikio ndani ya jamii. Na tunakumbushana ndugu zangu wote ya kwamba hizi harakati za kumkomboa mwanamke, mwanamke anakuwa kama vile kitu ndani ya jamii, hizi ni mbinu za mabeberu ulimwenguni kutaka kuhakikisha kwamba wanadhalilisha nchi zetu hizi, wanawafanya watoto wetu wawe ni watu ambao hawakupata malezi sahihi. Ni mbinu za kututawala. Ndio maana mlango uliofunguliwa wa kupitia ni wanawake. Uislamu ulimpa mwanamke hadhi yake na mahala pake, mahala pa kuilea jamii. Mwanamke huyu Bibi Zainab salamullahi alaiha ni yule aliyesimama ndani ya hadhara koti ya Yazid, akampa vitu vyake, akampasua pasua, akavunja zile propaganda zote zilizokuwa zimewekwa na Yazid kuonyesha kwamba yeye ameshinda. Baada ya kwamba Yazid ameona kwamba sasa mapinduzi yanafanyika katika koti yake, na kwamba sasa pale Syria kuwepo Ali Baiti Rasulillah, kuwepo huyu Bibi Zainab ambaye ameanza kuweka majlis, awaeleza watu ni akina nani wao, dhulma kiasi gani wamefanya watu hawa. Yazid akaona hakuna njia isipokuwa awaondoshe haraka watu hawa ndani ya mji wa Damascus, Dameshki. Ndio nafasi ya kuweza kuandaa sasa. Akaanza kujikomba komba Yazid kwamba sio yeye ambaye aliamrisha, lakini ni maluuni yule Ubaidullah bin Ziyad ndio aliyofanya aliyoyafanya. Kaanza kujisafisha, lakini hakuna mtu anaweza kaelewa ujinga kama huo. Kwa hivyo ikawa sasa lazima msafara huu, msafara wa Bibi Zainab, msafara wa Imam Ali Zainul Abidin na hawa wanawake waliobaki, inabidi waondoke kutoka Dameshki waelekee Madina kwao, warudi nyumbani, ndugu zangu. Kwa hivyo Yazid akawapa ruhusa waweze kuondoka Dameshki, waweze kuelekea nyumbani Madina. Kwa hivyo Yazid akamchagua Bashir bin Numan, huyo sahaba wa Mtume, aweze kuwaongoza watu hawa kwa utukufu na sharafu ili waweze warudi nyumbani. Sasa msafara huu ukaondoka unaelekea Madina, lakini walipofika Iraq, ambapo kuna njia inayoelekea Madina na nyingine inaelekea Karbala, Al-Imam Zainul Abidin, Bibi Zainab salamullahi alaiha, walitaka kwanza waelekee Karbala wakamzuru Imamu al-Hussein, lakini kabla ya wao kuwasili Karbala tayari alikuwa sahaba huyo Bwana Mtume Jabir bin Abdullah al-Ansari alikwisha funga safari kuelekea Karbala kwenda kumzuru al-Imamu al-Hussein salamullahi alayhi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jabir bin Abdullah al-Ansari alikuwa pamoja na kijana wake anaitwa Atiya al-Aufi, na ndiye ambaye anayetoa riwaya hii. Anasema qala kharajtu ma Jabir bin Abdullah al-Ansari rahimahullah zairina qabra al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, tulikwenda kumzuru al-Imam al-Husayn tukiwa pamoja na Jabir bin Abdullah al-Ansari. Tulipofika Karbala, Jabir bin Abdullah al-Ansari nada min shati al-Furat, dana afwan, alikurubia mto wa Furat na kisha akaanza kuoga kwanza, kisha akavaa izari yake, akavaa vizuri, akaweka burda yake. Thumma fataha surra fiha Saad, kisha akafungua kichupa ndani yake mna manukato, akajipaka manukato. Sikilizeni ziara hii ndugu zangu, sikilizeni ziara. Ziara ya nani? Ya Imamu al-Hussein sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Nani huyu?
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Huu ni sahaba Bwana Mtume anayejua thamani na utukufu wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Kwanza anakwenda kuoga, baada ya kuoga anavaa mavazi yaliyokuwa mazuri masafi, kisha ajipaka manukato. Ndugu zangu, hizi ni katika adabu ziara. Kisha anasema akaanza, thumma lam yakhtu khutwatan illa dhakara Allah, hakufanya khutwa isipokuwa akimkumbuka Mwenyezi Mungu. Hata idha dana min alqabri qala, alipokaribia kaburi ya Imamu al-Hussein akasema, almasnihi, ewe kijana wangu nishikishe kaburi la Imamu al-Hussein. Anasema wakati ule alikuwa hawezi kuona. Fakharra ala alqabri maghshiyan alayhi, akaanguka juu ya kabri ya Imamu Hussein na huku kama amepoteza fahamu vile. Nikamwagia maji ili aweze kupata fahamu. La ilaha illa Allah. Fa afaka, akarudisha nani akili zake. Thumma qala ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Yuko anamlilia Imamu al-Hussein. Ni sahaba wa Bwana Mtume. Thumma qala habibi la yujibu habibahu, mpenzi hamjibu mpenzi wake. Thumma qala wa anna laka biljawab, utawezaje kunijibu wakati mwili wako umekatwa na kichwa chako kimepelekwa? Kisha akasema fa ashhadu annaka ibnu nabiyina wa ibnu sayyidil mu'minin, nashuhudia kwamba wewe ni mtoto wa manabii na wewe ni mtoto wa sayyidil mu'minin ambaye ni Imam Ali, wa ibni halifi taqwa wa salilil huda wa khamis ashabil kisa. Yuko anakumbuka, anataja zile sifa za Imamu Hussein. Wabni sayyidi nuqaba wabni Fatima sayyidati nisa'il alamin wama laka la takunu hakadha, na kwa nini usiwe hivi ewe Hussein? Waqad ghadhatka kafu sayyidil mursalin. Wewe Hussein umelelewa na nani? Umelelewa na Mtume, umelishwa na Mtume. Ndugu yangu, angalieni Waislamu miaka 50 wafanya mambo haya dhidi ya kizazi cha Bwana Mtume, wale ambao Bwana Mtume aliwapenda, Wale ambao Bwana Mtume aliwaenzi. Kisha mtu anakuja na tuimbia sunna, sunna ya Mtume, nahnu salafu saleh, salafu saleh, wakati mambo haya hutaki kuyazungumza, wewe wayapuuza. Watu waliopendwa na Bwana Mtume, watu ambao ndio warithi wa Mtume, wewe huwajui, huwaelewi. Huko unazungumza sunna ya Bwana Mtume. Sunna ya Bwana Mtume waipata kwa nani? Chimbuko lake wapi? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kisha baada ya hapo palikuwa panatokea kama vile vumbi, kama vile moshi kwa mbali. Huyu Atiya akamwambia Jabir, naona kwa mbali kule kama kuna vumbi na timka kule. Taban ulikuwa ndio msafara wa Bibi Zainab na Imamu Ali Zainul Abidin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Anaambia, ya Jabir, hadha sawadu qad talaa min nahiyati Sham. Akamwambia nipeleke, bila shaka itakuwa huu ni msafara wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqama Jabir yamshi hafi al-aqdam makshufu ras ila an dana min Zain al-Abidin, akawa anatembea miguu pekupeku, kichwa hana, manake kichwa wazi, mpaka akamkurubia al-Imam Zainul Abidin alayhi salam. Faqala al-Imam, anta Jabir, wewe ndiye Jabir? Faqala naam ya ibna Rasulillah. Sikiliza habari, aambia naam ya ibna Rasulillah. Hawa ni watoto wa Mtume, ndugu zangu, watoto wa Bwana Mtume. Hawa mataghuti wanaweza kuwafanyia watoto wa Bwana Mtume namna hii? Faqala ya Jabir, huna wallahi kutilat rijaluna, hapa ndipo walipouliwa wanaume wa nyumba yetu hapa. Wadhubihat atfaluna, na hapa ndio watoto wa nyumba yetu hii walichinjwa chinjwa hapa. Wasubiyat nisauna, wanawake wa nyumba Bwana Mtume wakachukuliwa ni mateka. Ndugu zangu, Bibi Zainab wakaja kuwapokea watu hawa, ndugu zangu, msiba mkubwa. Alimama Ali Zainul Abidin akaelezea yale ambayo yaliyotokea Karbala na mengine mengi, akawaeleza watu wa Madina. Haya ndiyo naona leo huwezi kuyazuia hata ufanye namna gani. Hayakuanzishwa kwamba ni bid'a, yalianzishwa na salafu saleh, yalianzishwa na Imam Ali Zainul Abidin, yalianzishwa na Bibi Zainab salamullahi alaiha. Wa Huseina, wa Huseina, ndugu zangu, ana Huseini. Yalla shabab, ana Huseini, ana Huseini, ana Huseini, ana Huseini, ana Huseini. Ndugu zangu, tunatakiwa tumshike Imamu Hussein. Sisi ni Huseini, ni watu wa Imamu Hussein. Hii ni sira ya Ahlu Baiti Rasulillah, ni wao ndio walotongoza. Tusitetereke wala tusiende, tusiogopeshwe na mtu yoyote. Huu ndio ukweli tuliowekewa na salafu saleh. Kama ukiwauliza ni akina nani masalafi, sisi ndio masalafi ambao tuliwafuata salafu saleh. Ana Huseini, shabab, ana Huseini, ana Huseini. Shekhe, ingize ndani ya nafsi yako, ingize ndani ya akili yako. Ana Huseini, ana Huseini. Ingie, ingie, ana Huseini, ana Huseini, ana Huseini. Ya Hussein, kwenye njia yako tutafuata sisi. Shabab, ya Hussein, kwenye njia yako tutapita sisi. Bibi Fatima kwenye Bibi Zainab, kwenye njia yako tutafuata sisi.
Mara nyingine, ana Husaini, ana Husaini, ana Husaini. Rahimakumullah. Ya Rabbi, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Hadhara hii kama alivyotuambia Imam Jafar Sadiq, walivyotuambia maimamu wa Ahli al-Bait, ni hadhara inahudhuriwa na malaika. Malaika muqarrabun, malaika muqarrabun. Walimadha la hadha huwa al-Husain, huyu ni hafidatu Rasulillah Bibi Zainab salamullahi alayha. Limadha la wa hum rahmatu lil alamin. Laysat mubalagha hadhihi, hiya alhaqiqa. Tuinue mikono tumwombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bil wahdaniyati al-kubra wal muhammadiyati al-baydai wal alawiyati al-ulya wa bijamii ma ihtajajta bihi ala ibadik wa bil ismi alladhi hajabtahu an khalqika falam yakhruj minka illa ilayka. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Rabbi, wazijua nyoyo zetu ya Rabbal alamin. Tuko hapa tuwakumbuka waja wako wema uliowatoharisha. Mwenyezi Mungu, na sisi kwa mapenzi ya hawa zitoharishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu, tuondolee kila aina ya husda. Mwenyezi Mungu, tuondolee kila aina ya hasad. Mwenyezi Mungu, tuondolee hasira. Mwenyezi Mungu, zijaze nafsi zetu mapenzi ya kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu, tupe fursa kama ilivyokuwa Bibi Zahra anavyotufundisha ya sisi tuwe tukiwaombea wale ambao wanaotukosea. Mwenyezi Mungu, tuwaombee wale ambao, tuwaombee wenzetu kabla ya kujiombea sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu, tunahitaji mshikamano ili tuweze kuleta mabadiliko na kwenda mbele. Mwenyezi Mungu, tuondolee ufukara. Mwenyezi Mungu, tuondolee ujinga. Mwenyezi Mungu, tuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu, tubariki katika riziki zetu ya Rabbal Alamin. Birahmatika alwasi'a ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu warehemu. Mwenyezi Mungu, hapa tunawakumbuka, tunakumbuka Karbala iliyokuwepo leo, tunaikumbuka Gaza ya Rabbi. Ya Rabbi, unaona namna gani watu hawa wamesimama kama alivyosimama Imamu al-Hussein yaum Ashura. Ya Rabbi, wamekubali madhila, wamekubali mateso. Ya Mwenyezi Mungu, leo wanauliwa kwa njaa, wanauliwa kwa kiu ya Rabbi, wamenyimwa maji, wamenyimwa chakula, mpaka wanakufa watu hawa. Mwenyezi Mungu waonee huruma. Mwenyezi Mungu, na sisi utupe uwezo wa kuweza kuwasaidia. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa madhalimu hawa mayazidi wa zama hizi, hawa mazayuni, Mwenyezi Mungu waangamize. Allahumma ahlikuhum alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Allahumma ahlikuhum biquwwatika wa qudratika ya dhal quwwati al-matin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali al-athhar walhamdulillahi rabbil alamin.